Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni kushukuru kupata nafasi tena kwa ajili ya kuendelea kujifunza kutoka katika neno la Mungu. Na nikualike tena katika mwendelezo wa kujifunza mada yetu inayosema nanga ya watu wa Mungu katika kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu. Na kabla hatujaendelea, nikualike tupate kuomba. Baba na Mungu wetu mtakatifu uketie juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa nafasi uliotupatia mimi na mpendwa msikilizaji na mtazamaji kupata fursa ya kuendelea kujifunza pamoja. Tunachoomba ni uongozi wa Roho Mtakatifu atakayetusaidia kuelewa na kupokea ujumbe huu wa matumaini. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, katika somo lililopita tulikuwa tunajifunza juu ya kilele cha ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu umetajwa kwetu kama ndiyo nanga ya watu wa Mungu, lakini umebeba sehemu muhimu ya ujumbe wa matengenezo juu ya afya pamoja na ujumbe wa haki kwa imani. Kwa nini matengenezo juu ya afya? Tunaishi katika ulimwengu ambao shetani atatamani kutumia akili zilizoharibiwa kwa ajili ya kujinufaisha na kuwapotosha watu wasijiandae kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili. Lakini ujumbe wa haki kwa imani ni ujumbe unaotutaka tusiwe na tumaini kwa chochote au kwa mbinu za kibinadamu au za mtu yeyote kwa ajili ya wokovu wetu. Tujue ya kwamba haki yetu ni Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu. Kwa sababu hiyo tunapaswa kujitahidi kumwamini Yesu Kristo ambaye huyo ndiye aliyeleta ukombozi kupitia maisha, kifo na kufufuka kwake hapa duniani. Katika somo lililopita tulikuwa tunajifunza juu ya mbinu za shetani kuufunika huu ukweli ambalo ndilo tumaini la vizazi vyote. Tumaini la vizazi vyote ni ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Anapokuja ndiyo hatima ya maisha ya dhambi katika ulimwengu tunaoishi. Dhambi imetesa ulimwengu, dhambi imeleta madhara makubwa, dhambi imeharibu maisha ya watu, dhambi imewafanya wanadamu watange mbali na Mungu, dhambi imefanya wanadamu watoke kwenye utu kama binadamu, dhambi imewapeleka mbali wanadamu. Na kwa sababu hiyo madhara ya dhambi ni makubwa kiasi ambacho yasipothibitiwa yataendelea kufutilia mbali kizazi cha mwanadamu. Na kwa sababu hiyo mpango wa Mungu uliopangwa hata kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu, Kristo akafa kwa ajili yetu, akajitoa kafara, akawa kondoo aliyechinjwa hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Maana ni ajenda ambayo Mungu alipoijadili alitafuta namna ya kuondoa dhambi ikiwa mwanadamu atachagua kuishi maisha ya dhambi. Maana dhambi sio rafiki wa Mungu. Na kwa kuwa shetani alishaanzisha dhambi kutoka kule mbinguni akatupwa, basi na mwanadamu amepewa uhuru na utashi wa kuchagua. Mungu aliweka mpango kwamba ikitokea mwanadamu akachagua akaanguka katika dhambi, atamuokoa kwa namna hii. Sasa Yesu akawa ametabiriwa kwamba atazaliwa mara ya kwanza, atazaliwa kama mtoto, ataishi kama mwanadamu ili amkomboe mwanadamu. Na hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu pekee ndiye ambaye anaweza kumkomboa mwanadamu. Hakuna kiumbe chochote kinachoweza kuleta ukombozi wa kudumu wa kumrejesha mwanadamu kuishi milele baada ya anguko isipokuwa Mungu mwenyewe. Lakini sasa Mungu hawezi kuja na utukufu na mamlaka na enzi zote mwanadamu akamuona akaishi.
Na somo la leo litatuonyesha jinsi ambavyo Yesu atakapokuja katika ulimwengu kama tunavyosubiri kuja kwake mara ya pili, wanadamu ambao watakuwa wamechagua kutokumwamini hawatavumilia kuona uso wake. Sasa Mungu akachagua kwamba ili amkomboe mwanadamu ni lazima ashuke auvae ubinadamu pamoja na uungu wake, lakini auvae ubinadamu ili kupitia maisha yake na aje afe kwa niaba ya mwanadamu ambaye alistahili kufa milele. Sasa yeye kama Mungu afe kifo kile cha milele na baadaye afufuke ili amrejeshe mwanadamu nafasi ya kuishi tena. Na tukaona ya kwamba jitihada kubwa za shetani zimekuwa kuuficha huo ukweli, na amepanga mbinu nyingi za kuzuia hata watu wasifuatilie kilichoandikwa juu ya ujio wake mara ya kwanza, juu ya ujio wake mara ya pili. Lakini wale walioonekana wanajua ujio wake wa mara ya kwanza, wanaamini juu ya ujio wake wa mara ya pili, amekuwa akiwapotosha zaidi kuonyesha ya kwamba hata kuja kwake mara ya pili amekwisha kuja, kitu ambacho tulisoma kwenye kitabu kile cha Wathesaloniki wa pili sura ya 2 na lile fungu la kwanza. Paulo swala hilo lilipokuja kwa wakati wake alilikemea akasema hiyo siku haiwezi kuja, yani Yesu hawezi kuja kabla ya kwanza kufunuliwa ule ukengeufu wa yule mtu wa kuasi akainuka. Kwa sababu tumejifunza habari za huyu mtu wa kuasi kwenye ujumbe wa malaika watatu, hasa ukisoma fungu sura ya 14 fungu la 9, ole inatolewa kwamba ole wake atakaye msujudu huyo mnyama na sanamu yake, na akimsujudia basi atapata ghadhabu ya Mungu. Sasa ujumbe wa malaika watatu unajaribu kutuonyesha ya kwamba ujio wa Yesu mara ya pili ni wa muhimu sana kwa watu wa Mungu. Na shetani kwa jitihada zake za kuuficha huu ukweli amewaaminisha watu ya kwamba Yesu amekwisha kuja. Na sio hilo tu, anaendelea kuwafundisha watu kwamba Yesu hatakuja. Mara ya pili hatakuja. Tulisoma kwenye kitabu cha Petro wa pili sura ya ile ya 3, tukaona ya kwamba anatangaza kabisa ya kwamba mwanadamu Yesu amekawia kuja na hata kuja. Lakini hayo ni matangazo ambayo hayana maana, maana kwa uhalisia unabii ni lazima utimie, na sio tu tangazo la kinywa au la maneno. Leo anatangaza kupitia vitendo kwamba Yesu hatakuja. Unajua hata hali ya ulimwengu tulio nayo leo, unapoona ushoga ni tangazo ya kwamba ni hubiri kwa vitendo la kukana uumbaji na ujio wa Yesu mara ya pili. Kuna wakati fulani tumewahi kujifunza ya kwamba uumbaji, Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu, alipoweka mpango wa kumuumba mwanadamu, katika mpango huo hakumhusisha shetani. Kwa hiyo hata kilichopelekea shetani aasi ni kwa sababu hakuhusishwa katika mpango wa uumbaji, lakini yeye kama kiumbe hakustahili kuhusishwa katika mpango huo. Lakini Mungu kwa upendo wake, kile alichomnyima shetani hicho alimpatia mwanadamu. Ukisoma wazo la kumuumba mwanadamu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na lile fungu la 27 anasema na 28, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Na fungu la 28 anasema Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Leo Mungu alipomuumba mwanaume na mwanamke Aliweka mpango wa kudumisha uumbaji wake, na anapowaambia zaeni mkaongezeke, maana yake ni kwamba ataendelea kuendeleza uumbaji wake. Kwa hiyo unapoona leo dhana za ushoga zinaibuka, ushoga maana yake ni mume anamuoa mume, kitu ambacho hata wakiwa katika kutenda uchafu wao hakuna uzazi utakaofanyika, ni kupinga uumbaji. Maana nimekuambia kwamba kile ambacho shetani alinyimwa Mungu alimpa mwanadamu na viumbe vya duniani kwa ajili ya kuendeleza uumbaji wake. Sio hilo tu. Swala la ukombozi baada ya dhambi, mwanadamu ameanguka dhambini, bado Mungu alitengeneza mpango wa kumhusisha mwanadamu na akaichagua hiyo ndoa ya mume na mke kama nembo inayomwakilisha. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 19 na lile fungu la 7 hadi la 9, anasema, na tufurahi tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amewekwa tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Na fungu la 9 nasema, naye akawaambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Mafungu haya yanajaribu kutuonyesha kwamba mwanadamu alipoumbwa kwa maana ya mume na mke walikuwa kama nembo ya Mungu ya kuendeleza uumbaji duniani. Kwa hiyo unapoibuka ushoga unapinga uumbaji wa Mungu. Na sio hilo tu, ushoga unapoibuka unapinga ukombozi wa Mungu, maana ndoa ni ya mtu mume na ya mtu mke. Sasa unapoona leo ushoga, pia kwamba Yesu hatakuja mara ya pili, maana fungu hili limetuonyesha ya kwamba atakapokuja atakuja kama bwana harusi na kanisa lake litakwenda mbele zake kama bibi harusi. Na kitendo hicho kimechaguliwa na Mungu kama nembo, na anasema heri atakayealikwa katika karamu ya mwana kondoo. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tuelewe tu ya kwamba mpango wa Mungu kwa juu ya ujio wa Yesu utaendelea kueleweka kwa watu wanaoamini. Kinahitajika imani. Wakati shetani akizuia, akipinga kwa namna zozote, na leo anapinga kwa vitendo hata vya kishoga juu ya ujio wa Yesu, sisi tunapaswa kuamini katika neno la Mungu kama tulivyojifunza katika somo lililopita. Maana anajitahidi kupotosha na kuigiza hata kuja kwa Yesu mara ya pili, kama tulivyosoma kwenye kile kitabu cha Mathayo kwamba ataigiza kuja kwake, na tukaona watu wengi leo wanaigiza juu ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Utasikia mara Yesu amekuja Urusi, mara amekuja Kenya na kadhalika. Hayo yote ni mipango ya shetani ya kufunika ule uhalisia, ili watu waone kana kwamba hilo sio tukio muhimu, kama ni tukio la muzaha hivi. Na hizo zote ni mbinu za shetani za kupotosha ukweli, lakini Mungu wa mbinguni amepanga kumkomboa mwanadamu. Mara tu Yesu atakapokuja mara ya pili, dhambi itakoma. Ni tukio la msingi sana, tukio ambalo halipaswi kubezwa, tukio ambalo halipaswi kuchukuliwa kama ni tukio la kawaida. Lakini leo ndilo tukio ambalo shetani ameinua watu kulidhihaki, shetani ameinua watu kuliharibu. Na hata Yesu alisema ya kwamba atajifanya yeye mwenyewe kama Mungu na atawapotosha wengi, na akatoa namna nzuri ya kutambua kwamba Yesu amekuja. Anasema kama umeme utokavyo magharibi kwenda mashariki au mashariki kwenda magharibi, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hiyo habari za ujio wa Yesu zinazotajwa kwenye ulimwengu wa leo, unasikia Yesu amekuja Kenya, hizo ni habari zilizopotoka. Yesu atakapokuja kila jicho litamwona, na ni kufumba na kufumbua, Dunia yote itashuhudia ujio wa Yesu Kristo. Ni kama vile umeme, nadhani wewe umeshawahi kuona mvua zinaponyesha, ile radi inapopiga umeme unatoka mashariki kwenda magharibi kwa kasi isiyo ya kawaida. Ndivyo Yesu alivyoonyesha kwamba atakapokuja atakuja kwa namna hiyo. Kwa hiyo ujio wa Yesu mara ya pili ndio kilele, ni kilele cha ujumbe wa malaika watatu, kilele ambacho hatupaswi kukipuuza, kilele ambacho tunapaswa kuelewa ya kwamba mtu yeyote atakayekosa nafasi ya kushiriki tukio hilo la kuja kwa Yesu, basi atakuwa amekosa hiyo nafasi milele zote, kwa sababu ujio wa Yesu ni hakika. Ukisoma kitabu kile cha Yohana sura ya 14, ama tulivyosoma, anasema Yesu alionyesha kwamba anakwenda na atarudi tena. Lakini atarudije? Tulisoma ya kwamba atarudi kama alivyokwenda, kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1 fungu la 9 hadi lile la 11. Labda nirudie kusoma, anasema kisha akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea toka machoni pao. Walipokuwa wakitazama macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe. Hawa ni malaika. Yesu alipokuwa anawaaga watu kutoka duniani, hakujificha, alikwenda akiwa amesimama, akainuliwa na wingu likampokea, na watu wawili weupe wenye nguo nyeupe wakashuka kutoa taarifa. Fungu la 11 anasema, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Maana tukio hili lilifanyika Galilaya. Ndipo Yesu alipochagua kwamba atawaaga watu wote waliokuwa wanamuona wakiwemo wanafunzi wake. Hata wale malaika wanawauliza, mmesimama hapa mkitazama mbinguni? Anasema huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Malaika wanathibitisha kwamba Yesu hatakuja amejificha. Kama alivyochukuliwa na wingu, atakuja na wingu hilo hilo na kila jicho litamuona, mtamuona kama mnavyomuona akienda leo. Kwa hiyo ujio wa Yesu mara ya pili hautakuwa katika kificho. Ujio wa Yesu mara ya pili ni tukio la muhimu sana kwa mwanadamu kulifahamu, kwa sababu huo ndio utakaokuwa mwisho wa ulimwengu wa dhambi. Huo ndio utakaokuwa mwisho wa historia ya mwanadamu kuishi duniani akiwa mdhambi. Wanadamu watakaoishi baada ya hapo ni wale ambao watakuwa wameishinda dhambi ambayo Kristo aliishinda pale msalabani. Na ujio wake utashuhudiwa kama ambavyo walishuhudia akienda, watashuhudia pia akija. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 1 na lile fungu la 7 anasema, na tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Kwamba ujio wa Yesu ni tukio ambalo kila mtu ataliona na kila jicho litaona ujio wa Yesu Kristo anapokuja mara ya pili. Lakini dhana ya shetani, jitihada za shetani za kuzuia watu wasijali juu ya ujio wa Yesu mara ya pili na kuinua dhihaka na mbinu za kuonyesha tukio hilo kama tukio lisilofaa, kama tukio ambalo ni kama hadithi zisizo na msingi wake, ni kitendo ambacho ni hatua ya mwisho ya shetani ya kujitahidi kumfanya mwanadamu apotee duniani. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, nikwambie tu kwamba katika fundisho hili la kilele cha ujumbe wa malaika watatu ambao tumejifunza kuwa ni nanga ya watu wa Mungu, tunapaswa kuelewa kwamba miongoni mwa tukio la muhimu sana ambalo mwanadamu anapaswa kulitafiti na kulifuatilia, kulijifunza, alielewe, ni tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili. Yesu atakapokuja mara ya pili ndiyo hatima ya mambo yote. Ndiyo hatima ya mambo yote. Tunachopaswa kufanya siku hiyo inahitaji maandalizi.
Sio siku tu ya kawaida na sio siku tu ya kuhubiri bila maandalizi. Imesemwa na manabii wengi siku hiyo itakavyokuwa. Ukisoma kitabu cha Sefania sura ya kwanza ukaanzia na fungu la 14, anaonyesha jinsi itakavyokuwa siku ya kutisha, siku ambayo sio nzuri kwa wanadamu wasiomcha Mungu. Lakini kwenye kitabu cha Amosi sura ya 5 na lile fungu la 18 hadi fungu la 20 ni miongoni mwa manabii walioonyeshwa juu ya tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili na siku hiyo itakavyokuwa. Kwenye fungu la 18 anasema, ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala sio nuru. Hiyo siku inayosubiriwa ni giza wala sio nuru, sio siku ya kutamanika kwa watu wale wasiomcha Mungu, sio siku ambayo inatamanika kwa watu walioasi na wakumwamini yeye anayekuja. Na fungu la 19 anasema ni kama mtu aliyekimbia simba akakutana na dubu. Najua dubu ni mnyama mkali hata pengine kuliko simba. Au aliingia katika nyumba akaegemeza mkono wake ukutani na nyoka akamuuma. Anakimbia shida za nje, anakwenda ndani bila kujua, na anang'atwa na nyoka mwenye sumu kali ambaye hata hawezi kusogea, anakufa. Na fungu la 20 anasema, je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala sio nuru? Naam, yenye giza sana wala haina mwanga. Kwa hiyo tuelewe ya kwamba kwa nini tufanye maandalizi kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo? Ni kwa sababu mtu atakayefanya maandalizi juu ya kuja kwa Yesu mara ya pili atakuwa anafanya maandalizi ya mwisho kabisa ambayo hakuna maandalizi baada ya hapo. Na uzuri ni kwamba hata waliofanya maandalizi wakafa katika dunia hii hawataachwa. Maana anasema kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 5 fungu la 28 kwamba iko siku ambayo wafu wote walioko makaburini wataisikia sauti yake, nao watafufuka. Siku hiyo Yesu atawafufua na kuishi tena. Kwa hiyo kifo sio suluhu ya kutokushuhudia tukio hili. Kifo sio kitu ambacho kinatisha kwa wale wanaomwamini Mungu. Maana kuna watu wamezuka wanasema, mbona waliomwamini we nao pia wanakufa. Kifo sasa tunachokufa sio kifo cha umilele, ni kifo kama cha usingizi na cha pumziko la kumsubiri Yesu anapokuja. Maana anasema ya kwamba atakapokuja atawafufua wafu. Atakapokuja atawafufua wafu, na wafu wote watafufuliwa, wale waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima, lakini waliotenda mabaya kwa hukumu ya kupotea milele. Na ni wakati huu ambapo kutakuwa na kutokomeza dhambi ambayo imekaa duniani takribani zaidi ya miaka 6,000. Dhambi imekuwa ikinyong'onyeza dunia. Dhambi imekuwa ikikanyaga kanyaga dunia. Dhambi imekuwa ikibadilisha badilisha dunia. Dhambi imekuwa ikitawala katika maisha ya wanadamu walioko duniani. Kwa hiyo ni tukio ambalo tunapaswa kuwa makini nalo, na ndio maana kwa sababu ya aina ya siku hiyo, ni siku ambayo itakuwa ni siku ya kutisha, ni siku ambayo sio siku nzuri kwa wadhambi. Ni vizuri usiisubiri ikiwa huna maandalizi ya kuikabili. Na maandalizi ya kuikabili hiyo siku hayako kwenye jitihada zako. Maandalizi ni wewe kumwamini Mungu na maelekezo aliyoyatoa kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu, kuamini mpango wa ukombozi. Maana katika siku hiyo lazima makundi mawili yatatokea. Makundi haya mawili, kundi moja litakuwa la heri na kundi lingine litakuwa la kupotea. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo sura ya 6 na lile fungu la 14 anasema mbingu zikaondolewa kama ukurasa siku hiyo ya kuja kwa Yesu. Mbingu zilikunjwa tu kama ambavyo unaweza kuona ninakunja karatasi ya Biblia yangu niliyo nayo hapa. Kama ninavyokunja hivi ndivyo mbingu zilivyoondolewa kama ukurasa unavyoondoka.
Leo kuna kurasa zinaondoka hata kwa njia ya teknolojia, unaweza ukaona ukurasa unatoka kwenye skrini na kadhalika. Lakini kama ambavyo mbingu kama kurasa zinavyoweza kugeuzwa geuzwa, mbingu nazo zitakunjwa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa akaona kikihamishwa. Huyu nabii anaona kila kisiwa, kila kilima kinahamishwa. Kwa lugha nyingine ni kwamba kutakuwa na tetemeko kubwa, tetemeko litakalohamisha visiwa, tetemeko litakalohamisha milima kutoka mahala pake. Sio siku ya amani, sio siku ambayo ni ya amani kwa watu wote. Hii siku itakuwa ya amani kwa watu wa Mungu waliochagua kumcha Mungu wa mbinguni. Na ni siku ambayo watakatifu wake wataishi kwa furaha. Ni siku ambayo inasubiriwa na watakatifu wake. Fungu la 10 na 15 anasema, na wafalume wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na nchi na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Ni siku ambayo sio siku rafiki kwa watu wote. Ni siku rafiki kwa wale watakaokuwa na mcha Mungu. Sasa ukiona siku iko katika namna hiyo na shetani anaificha na anapotosha hata kuonyesha jinsi ambavyo sio kitu cha muhimu sana, uelewe ya kwamba yeye anajua thamani ya siku hiyo. Ni siku ya muhimu sana kwa mtu wa Mungu yeyote. Anapaswa kuelewa kwamba siku ya kuja kwa Yesu ni siku ya muhimu sana. Lakini kwa wale wote ambao watakuwa hawakufuata maelekezo ya neno la Mungu katika kusubiri siku hii, ukweli ni kwamba hata kama atakuwa ni mfalme, hata kama atakuwa ni jemedari, hata kama atakuwa ni tajiri, hata kama atakuwa ni mtu muungwana, hata kama atakuwa ni mtu msomi, anasema ya kwamba aliwaona wakikimbilia miamba na milima, wakitamani hiyo miamba na milima iwaangukie na kuwasitiri mbele ya uso wake aketie juu ya kiti cha enzi. Watu watatamani angalau aangukiwe na mwamba, angalau afunikwe na pango, angalau agongwe na mlima, maana milima itakuwa inahamishwa na matetemeko. Lakini maandiko yanasema ya kwamba milima nayo itaheshimu ili uone athari za kile ulichovuna. Sasa siku hiyo majemedari na watu maarufu ambao katika vizazi vyote wamehubiriwa, lakini hawakujali ujumbe wa marejeo, hawakujali kumwamini Mungu, hawakujali mpango wa ukombozi. Siku hiyo itakuwa ni siku ya majuto, lakini ni majuto yanayotajwa kama majuto ya mjukuu. Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Yaani ni mahala ambapo sasa huwezi kwenda zaidi. Yaani umefika mwisho unajuta, lakini huna msaada. Sasa majuto ya namna hiyo yatatokea katika siku hii ya kuja kwa Bwana, kwa wale wote ambao wamekataa kumwamini Mungu, kwa wale wote ambao wamekataa ujumbe wa Mungu unaowatakasa watu wake. Na kuna waigizaji wengi katika ulimwengu tunaoishi. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 na lile fungu la 21, Yesu alisema ya kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana kwamba ataurithi uzima wa milele. Kuna watu watakwenda mbele zake, kusoma kuendelea fungu la 22 wakisema tulifanya unabii kwa jina lako, tulihubiri watu, tuliponya wagonjwa, lakini anasema tokeni kwangu maana siwajui mtokako. Kwa sababu hiyo kuna haja ya kuwa makini hata tunapokuwa tunadai kumwamini Kristo, ni vizuri tuone kama tumemwamini kulingana na neno lake. Maana mbinu za shetani za kuzuia tukio hili, mbinu za shetani za kupotosha tukio hili, zinagusa pia kuwafanya watu waamini katika namna ambayo sio imani ya kweli. Sio imani ya kweli. Maana kama utakumbuka tulisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na lile fungu la 12 kwamba subira ya watakatifu ni hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Kama unamwamini Yesu, ni lazima pia uzishike amri zake. Kama unamwamini Yesu, ni lazima pia utii sheria zake, amri zake. Na Yakobo anasema amri zake sio nzito. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 2 na lile fungu la 10, kuna watu wamezuka wakionyesha kwamba amri za Mungu ni nzito zisizobebeka, ni ngumu. Na hayo ndio yalikuwa madai ya shetani kuwaelimisha malaika na viumbe wengine hata wanadamu kwamba sheria za Mungu ni nzito, ni ngumu. Lakini sheria za Mungu ni za upendo. Ndio maana anasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 14 fungu la 15 kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Maana amri za Mungu ni pendo. Mungu anaposema usiue, anakupenda na anapenda na mwenzako anayempenda asikuue. Ni amri za upendo. Amri za Mungu ni ujumbe wa upendo, lakini imefika mahali ambapo watu wamezitafasiri vibaya. Ndio maana kitabu hicho cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 12 anasema ya kwamba subira ya watakatifu ni hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Sasa imetokea watu wanamwamini Yesu lakini wameachana na sheria zake. Wameamini lakini wamekataa amri zake. Kitendo hicho kinawafanya kuwa watu wasiojiandaa kumlaki Yesu anapokuja. Ni kweli kuna mambo makubwa wameyafanya. Kuna wengine wametumiwa na shetani kufanya miujiza mikubwa na hata watu wakapona na wengine wakafufuka. Lakini ukweli ni kwamba siku Yesu anapokuja watasema, mbona tulifanya kwa jina lako tukaponya wagonjwa? Atasema, sikuwajua. Tokeni kwangu maana sikuwajua. Ni watu walioibuka na kukubali kuongozwa na shetani. Na hapa tunajifunza nini? Tunajifunza ya kwamba shetani ana uwezo wa kuigiza. Ana uwezo wa kukuigizia hata Ukristo bandia. Ana uwezo wa kukuigizia hata na mambo matakatifu bandia. Uwezo huo shetani anao, maana kazi yake ni kupotosha. Yeye ni muongo. Yeye ni muongo tangu mwanzo, kazi yake ni kupotosha ukweli. Na jitihada zake zote ni za kuhakikisha kwamba mwanadamu anapotea. Kwa hiyo ataingia katika kona zote, hata humo ulimo wewe Mkristo. Kwa kuwa umeamua kuwa Mkristo, anakuja anaingia kwenye huo Ukristo, anapotosha, anaharibu, anaondoa ukweli. Na ukweli ukishaondolewa basi sio ukweli tena. Ukweli ukishaondolewa sio ukweli tena, na ukishachakachuliwa sio kitu halisi tena. Na kwa sababu hiyo tunapaswa tu tubaki kwenye neno la Mungu linavyotuelekeza. Ikiwa neno la Mungu limesema, hicho ndicho kitu cha kufata. Lakini ikiwa halijasema, basi tunapaswa kuepukana na hicho. Kwa hiyo shetani anaigiza, anatengeneza mazingira ya kuwapotosha watu hata kutoka kwenye imani yao ya kumwamini Yesu. Ndio maana subira ya watakatifu ni hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Kwa hiyo ukiona unazishika amri za Mungu na unamwamini Yesu, kazi yako kubwa ni kuendelea kuimarisha imani yako kwa ajili ya wokovu ambao umekaribia. Lakini ikiwa unamwamini Yesu lakini huzishiki amri zake, yani umezitupilia mbali sheria zake, ujue ya kwamba unalaumiwa na neno la Mungu. Na ukisoma kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na fungu la 4 anasema ya kwamba yeye asemaye nimemjua, yani amemjua Yesu, wala hazishiki amri zake, huyo mtu ni muongo wala kweli haimo ndani yake. Yani unaweza ukajipa faraja, unaweza ukajipa faraja ya kwamba wewe ni Mkristo, lakini ikiwa umeziasi na kuziacha sheria za Mungu kwa madai ya kwamba pengine hazipo, neema inaziondoa, hayo ni mafundisho potofu. Swala la msingi, neema ya Mungu inakusaidia kuishi kwa imani patikanayo kwa haki ya Yesu Kristo peke yake, ambaye atakusaidia mpaka utakapokombolewa. Sasa makundi haya mawili yatakayotokea, kundi moja litakuwa linakimbia mbele za Mungu Na kundi hili litakaokuwa nakimbia mbele za Mungu, fungu la 17 anasema, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yake imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Yaani majemedari, watu wenye nguvu, watu wenye heshima zao, matajiri wa dunia hii, katika siku hiyo watakuwa wanakimbia uwepo wa Yesu, watakuwa wanakimbia uso wa Mungu, watakuwa wanakwenda huku na kule wakitafuta namna ya kukwepa uso wa Yesu ambaye anakuja. Na kumbuka, atakuja kama vile umeme utokavyo mashariki kwenda magharibi, ndivyo Yesu atakavyokuja, na kila jicho litamuona, kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na lile fungu la 7 kwamba wote watamuona, kila jicho la watakaokuwa wanaishi watamuona, na kila jicho litamuona, na wale waliomchoma na waovu wote watamuona, ili wapate haki yao ya kuteseka, wakiona kwamba yule waliyemdharau kumbe ndiye mfalme wa nchi. Lakini kundi la pili ni kundi la watu watakaookolewa, ambalo ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 25 na lile fungu la 9, anasema ya kwamba katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemungoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemungoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Wapendwa, wakati kundi moja likikimbia na kutafuta pa kujificha, kutakuwa na kundi moja linalo waambia wao wanaokimbia kwamba huyu ndiye Mungu wetu. Watasema huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemungoja. Maana waliwahubiri watu na kuwaelekeza ya kwamba Yesu atakuja, na sasa anapokuja watakuwa wanawashuhudia ya kwamba huyu ndiye yule tuliyesema anakuja, na sasa anakuja. Lakini kundi hilo la ambao hawakumwamini watakuwa wakitaabika, hawatakuwa na amani. Na kundi hili linalowatia moyo na kuonyesha kwamba sasa ujio wa Yesu tuliyewaambia ndiye huyu, litakuwa linamsogelea Mungu. Mtu mmoja amewahi kusema kwamba alipomwamini Mungu alitamani na mama yake amwamini, lakini mama yake alikuwa ni mtu ambaye anaamini katika dini, lakini si katika imani ya kweli. Na akatamani na mama yake aamini imani aliyokutana nayo, na akagundua ni imani halisi. Na sasa akawa anamshawishi mama yake kwa siku nyingi, lakini mama yake akawa amebobea katika ibada na katika waaguzi na waganga. Yaani aliamini, alidai kumwamini Mungu, lakini alikuwa anaamini juu ya waganga na waaguzi. Kwa hiyo alikuwa anafanya ndagu nyingi, na huyo mama alikuwa anamsimulia jinsi ambavyo kwa baadhi ya maeneo anayokwenda hata shetani anavyokuja anatisha. Wote mnaweza mkatafuta pa kujificha, lakini yule mganga peke yake ndiye anayebaki. Sasa siku moja akamwambia huyu mtoto wake ya kwamba unajua habari hizi unazokuwa unaniambia ni za kweli, na Mungu atukuzwe kwamba huyo mama ni marehemu, lakini alimwamini Mungu na akabatizwa na amelala akiwa na tumaini la wokovu. Na huyu mama akasema kitu ambacho huyu mtoto wake alipokuwa anakisimulia na mimi sijawahi kukisahau. Akasema ya kwamba najua Mungu atakapokuja ni mfano wa watu waende wachangamane na watoto wa simba. Watoto wa simba hawana madhara, mkaenda mkachangamana nao. Lakini sasa ikatokea mwenye watoto ambaye ni simba anakuja. Atakapokuwa anakuja huyu simba, wanadamu wote waliochangamana na wale watoto, kwa namna watakapomuona au wakasikia mungurumo wake, wote watakimbia na kutafuta namna ya kujiponya. Lakini watoto wa simba watakuwa kwa sauti ile au kwa kumuona simba anaye mama au baba yake akija, watakuwa wanakwenda kumlaki kwa furaha.
Na watajihisi salama kuliko wakati walipokuwa na wanadamu au watu waliochangamana nao. Yule mama akasema ndivyo itakavyokuwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Yesu atakapokuja, atakuja wale wanaomwamini hawatakuwa na madhara yoyote. Ndio maana anasema wao, wakati wale wakikimbilia miamba, wakati wakikimbilia milima wakitafuta kujificha, wao watakuwa wanasema katika siku hiyo, watakuwa wanasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemungoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemungoja na tushangilie. Wakati wengine wako kwenye shida na mateso ya namna ya kujiokoa, wao wanatangaza kwamba tushangilie na tufurahie wokovu wake. Yeye amekuja kuwaokoa. Kwa hiyo makundi haya mawili ni lazima yatokee. Makundi haya mawili lazima yatokee. Na kabla hayajatokea, nafasi yako na nafasi yangu ni kujitahidi kuhakikisha ya kwamba kabla Yesu hajaja mara ya pili, tufanye matayarisho ya kumlaki. Na matayarisho yetu yanahitaji tu kumwamini na kuishi kwa kuongozwa na neno lake takatifu. Swali ambalo ni la muhimu sana unalopaswa kujiuliza wewe mtu wa Mungu ni kwamba ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 na lile fungu la 26, anasema ya kwamba kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Yaani swali hili ni la muhimu sana kujiuliza kabla ya ujio wa Yesu. Wakati fulani Yesu alipokuwa anaongea na watu na kuwaonyesha jinsi ya kutoa vipaumbele vya maisha, aliwataka kutoa maisha yao kwake kabla hawajalala mauti. Na sasa hili swali analiuliza kwamba hivi itamfaidia mtu nini aupate ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Katika siku hiyo hakuna kitu utakachotoa kwa ajili ya wokovu wako. Katika siku hiyo ya Yesu, ya kuja kwa Yesu mara ya pili, hakuna msaada utakaotoka nje yako au ndani yako utakaokusaidia. Msaada pekee ni imani yako kwa Yesu ambaye atakuja kwa watoto wake waliomwamini, kama vile simba anavyokwenda kwa watoto wake aliowazaa. Na hata hivyo ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana Injili, ukisoma kitabu cha Yohana Injili na ile sura ya kwanza, nijaribu kusoma hapa kwenye lile fungu la 12, linasomeka hivi. Fungu la 12 la kitabu hicho cha Yohana anasema basi, fungu la 12 anasema basi wakamwambia u nani? Yohana 1 fungu la 12 anasema wakamwambia, fungu la 12 inasomeka hivi tamani, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Kwa hiyo watoto wa Mungu kwa kumwamini wanazaliwa na kuwa watoto wake. Kwa hiyo wale watakaosimama katika siku hiyo ni watoto waliozaliwa na Mungu, na watazaliwa kwa kumwamini. Unapomwamini Yesu unazaliwa mara ya pili. Mara ya kwanza ya kimwili, lakini mara ya pili ya kiroho unazaliwa. Sasa swali hili ni la muhimu kujiuliza kwamba itakufaidi nini? Labda una cheo kikubwa, au labda una utajiri mkubwa, au labda una uzuri fulani, lakini swala la kujiuliza ni kwamba itakufaidi nini upate hivi vitu vyote ili, lakini upate hasara ya nafsi yako. Maana yake ni kwamba unaweza ukapata ulimwengu mzima. Yesu alisema unaweza ukapata ulimwengu mzima, lakini itakufaidi nini ikiwa utapata hasara ya nafsi yako? Kuna watu wengi leo wamelala ni matajiri bila kumwamini Yesu. Kuna watu wengi wamelala wakiwa na vyeo vikubwa. Mungu aliwabariki wakawa watu wakubwa katika vyeo, lakini wamelala bila matumaini. Sasa anauliza, itakufaidi nini upate ulimwengu mzima? Wakati fulani wahi kuambia ni mfano wewe, mfano mimi hapa niamue kupewa ulimwengu mzima, kwamba kila kitu kiitwe kwa jina langu.
Mimi naitwa Emmanuel. Sasa itokee kwamba kila kitu kiitwe kwa jina langu. Magari yote yaandikwe Emmanuel, ndege zote Emmanuel, majumba makubwa, maorofa yaandikwe, watu wa nguo wanazovaa ziitwe Emmanuel. Lakini na gharama ya kupokea hivyo vitu ni mimi kufa, alafu hakuna mrithi. Ina faida gani? Mimi nimeshakufa, hata hayo magorofa yananisaidia nini? Au hayo magari au hayo madege au miji mikubwa nitakayopewa. Ndio hicho Yesu anauliza hapa kwamba itamfaidi nini mtu akaupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Ndiyo, umekuwa tajiri, ndio, umemiliki vitu vingi, umevitafuta kwa nguvu na uwezo wako, lakini ufe bila kumwamini Yesu, ufe bila kumcha Mungu wa mbinguni, itakufaidi nini? Au una cheo kikubwa, cheo ukisha kufa na chenyewe kinakufa, kinahamia kwa mtu mwingine. Sasa itakufaidi nini? Usalama wetu ni ukiwa na cheo, usiwe na cheo, uwe tajiri, uwe maskini, umwamini Mungu na uishi kwa kufata maelekezo yake, itakuwa na faida kubwa sana katika maisha yako ya sasa na maisha ya baadaye. Lakini kando ya hapo kuna majuto katika siku hiyo ya ujio wa Yesu. Ninawapenda watu fulani ambao wamewahi kuchukua maamuzi kwa kutafakari. Mtu mmoja yeye alikuwa mchimbaji wa madini. Aliniambia ushuhuda huu kwamba siku moja walikuwa wamefanya matambiko na kutoa kafara ili wapate dhahabu kwa wingi. Sasa wakati wamechinja mbuzi hiyo na kufanya walivyoelekezwa, wameweka kwenye sinia. Sasa wakaipeleka na kuiweka ndani ya shimo kwa chini kabisa. Sasa wakaambiwa ya kwamba eti shetani atakuja achukue zile nyama ale, na baadaye wakishaona amekula basi wajue ya kwamba watapata dhahabu. Sasa yeye aliposikia hicho kitu akajitahidi awe miongoni mwa watu watakaoangalia ni nani atakaye kwenda kula hicho kitu. Amepanda kutoka kwenye shimo kukaa pale mlangoni, na bahati nzuri akateuliwa kuwa miongoni mwa watu watakaolinda. Sasa akiwa katika ulinzi huo alihakikisha hasinzii usiku kucha mpaka asubuhi walipoteremka shimoni, na alikuwa wa kwanza kushuka. Na alipofika huko akaangalia kwenye sinia, hakukuta chochote katika hiyo sinia. Sasa akasema, ikiwa shetani yupo kama tunavyoambiwa, basi na Mungu yupo. Tangu hapo huyo mtu akaamua ya kwamba anaenda kumcha Mungu wa mbinguni, maana mashetani walikuwa wameshuhudia matendo mabaya wanayoelekezwa na shetani. Akasema, mimi sasa nakwenda kumwamini Mungu. Ifike mahali utafakari maisha unayoyaishi ya kutokuamini. Ifike mahala utafakari na uchukue uamuzi hata kwa kutafakari. Hata kwa kutafakari unaweza kuchukua uamuzi. Mtu mwingine ambaye amewahi kugusa moyo wangu ni mwalimu aliyekuwa mwalimu wangu hapo zamani katika shule ya sekondari. Alikuwa mtu asiyemwamini Mungu. Yeye alikuwa haamini Mungu. Na siku moja tumewahi kwenda kumshuhudia, akasema ya kwamba habari za Mungu mnayemsema ni hadithi fulani hivi. Ni hadithi fulani na haina maana. Lakini wakati fulani yeye naye alifika mahala akamwamini Mungu. Sasa siku moja nikamuuliza, baada ya kuwa ameamini kwa wiki moja, nikamuuliza, imekuwaje sasa wewe ambaye ulikuwa humwamini Mungu, imefika mahala ukaamini? Akasema maneno haya kwamba mimi nimetafakari sana taarifa na mahubiri mbalimbali, anasema Yesu anakuja na atakapokuja kundi fulani litaokolewa na kundi lingine litapotea. Sasa nimeamua kama mwalimu niliyesoma kufanya kuangalia faida katika pande zote mbili. Akaona upande wa wasioamini kwamba kama hawaamini na Yesu atakuja, basi atakapokuja wataangamia, lakini asipokuja ndipo watapona. Na upande wa pili akasema kwa wale wanaoamini akija watapona, asipokuja wamelala mauti kama wengine walivyolala. Hilo nalo eti likamsaidia kuamua kujiunga na wanaomwamini Mungu.
Ifike mahali katika swala la ujio wa Yesu Kristo, kila mmoja awe na tafakari kulinganisha, yani kwa mujibu wa swali hili, Yesu anataka ujitathmini hivi kwamba itakufaidi nini kupotea huku ukiwa na vitu vyote, au ukiwa na ubishi, ukiwa na namna fulani ya maisha uliojichagulia, lakini hata hayo nayo ukapotea nayo. Maana kama ni ukali, kuna watu wamekufa ni wakali. Kama ni utajiri, kuna watu wamekufa ni matajiri. Kama ni vyeo, kuna watu wamekufa wana vyeo. Kama ni uharamia, kuna watu wamekufa ni maharamia. Ifike mahali utafakari kelele inayopigwa dunia yote juu ya ujio wa Yesu na namna watu watakavyookolewa. Fika mahara na wewe utafakari kama hawa wachache walivyotafakari kwa ajili ya wokovu wako. Pendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, tunapokuwa tunafika mwisho wa somo letu la leo, nilichotamani kukuonyesha ni kwamba ikiwa hatutaamini juu ya kuja kwa Yesu mara ya pili, hata tukiuelewa ujumbe wa haki kwa imani, kama hatuamini kuja kwa Yesu mara ya pili, haitakuwa na maana. Maana kilele cha ujumbe wa malaika watatu ni imani ya kuja kwake Yesu mara ya pili. Na ni kutahadharisha tu kwamba kazi ya shetani ni kuuficha huo ukweli ili upitwe na wakati. Anajitahidi kuficha watu wasifuatilie, wasitafiti na kuona neno la Mungu linavyoelekeza, ili ikiwezekana na wao wapotee. Lakini Mungu amepanga mpango wa kukuokoa, amepanga mpango wa kuniokoa. Ni vizuri tukajitahidi kufanya maandalizi ya ujio wake. Mungu wetu atubariki, atusaidie tunapotafakari neno lake katika jina la Yesu. Amina. Nikualike tuombe. Baba mwema mtakatifu uketie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa neno lako ambalo umetupatia kujifunza. Tulipokuwa tunajifunza juu ya kilele cha ujumbe wa malaika watatu, tumeona ya kwamba kuja kwa Yesu mara ya pili ambako kumekaribia kwa dalili na ishara ulizozitaja ni hitaji la wanadamu wote kujiandaa kwa ajili ya tukio hilo. Tusaidie mimi na msikilizaji, mtazamaji, kwamba tujiandae kwa ajili ya ujio wa Yesu. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina.
Uniangalie atwambia, Yesu aliyetufia, msalabani ni uzima, hapa utaipata hazina. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, nikupe kuishi, kutazama mti wa Kalvari. Ninapojaribiwa ghafula, shetani hatanitega, nikitazama msalaba, nguvu nitaipata kwa Bwana. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, nikupe kuishi, kutazama mti wa Kalvari. Msalaba nitautazama kila wakati daima, ahadi nitategemea, hivi kabisa sitaanguka.